Guys, wengi naona posti iliyoisha hapo nyuma wametaka kufahamu juu ya mahusiano ya Kajala na Harmonize, mbona yapo kimya muda mrefu? Harmonize anaonekana kama mtu ambaye ana mawazo muda wote. Sasa basi, acha leo niseme nifunguke wazi, Watanzania wajue. Hawa wote washikaji zangu, Harmonize mshikaji wangu, Kajala mshikaji wangu. Issue iko hivi, Kajala na Harmonize wamerudiana. Wamerudiana na kila mtu hataki. Kajala kampa masharti mazito sana Harmonize kwamba hataki kupostiwa. Maana inavyoonekana kama Harmonize anataka kumtumia Kajala kwenye issue zake na nini. Na sasa hivi Harmonize mkakati wake mkubwa ambao amekuja nao yeye ni swala zima la kutaka kumuoa Kajala. Anataka kumuoa Kajala na ameshatuma baadhi ya watu wazima, sio baba yake, sio mama yake, lakini baadhi ya watu wazima maarufu, watu wazima, yani vigogo wa serikali wameenda kwa kuongea na upande wa kina Kajala. Yani anataka kumuoa baada ya kuona Diamond Platnumz amemuoa Zuchu, baada ya kuona Jux amemuoa Priscilla, na vitu kadha wa kadha, watu wako serious na yeye anataka kufunga ndoa. Na sasa hivi sio yale mambo ya janja janja. Na wengi mmeulizia kuhusiana na Prado ile nyeupe ya Kajala. Prado ya Kajala, Kajala amejizawadia yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa na ishu zake huko, mambo yake ya michezo kama vile alivyofanya Hamisa. Kujizawadia lile gari na kumpa heshima yule Kevin sijui nani, na Kajala hivyo hivyo. Na uzuri B6 wote, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, nani mwingine, Wolper, wote wanajua kwamba lile gari B6 wote wanajua kwamba lile gari nani akumalizia pesa. Na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa na shoot reality show. Sasa lile Prado Kajala siku nyingi alikuwa anataka, kama mnakumbuka, Kajala alikuwaga na hali ya hizi mpya Anaconda nyeusi, akauza akaongezea pesa kidogo, sasa akawa analipa kidogo kidogo, na kwa sababu ile script ya kuna vitu vyao, kuna reality show na shoot wenyewe, kama mnaona wako busy wana shoot reality show yao kali kishenzi. Kwa hiyo Irene Uwoya akaongezea pesa, akamfanyia surprise Kajala ili ingie Prado liingie katika sini ambayo inafuata. Kwa hiyo Kajala hakuongwa na mwanaume yoyote kama inavyosemekanika. Nikajizawadia na nguvu ya B6 wenyewe wa wanawake wapambanaji. Mimi nawapenda kwa sababu sasa hivi wameamua kupambana. Lakini hali ilivyo sasa hivi, muda wowote wakati wowote, mnaweza kusikia lolote. Kajala na Harmonize wako pamoja, lakini kwa mkataba. Yani usiniposti, sitaki nikuposti, kila mtu ashike njia yake, hashike maisha yake. Hali iko hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda mahusiano yao, iko hivyo. Najua Kajala baada ya hapa ataninunia rafiki yangu, atakasirika kwa nini nimesema. Unajua sometimes akili inachoka, watu wanataka kusikia vitu kama hivi. Watu wanapenda mahusiano ya Kajala na Harmonize sasa hivi. Kiukweli watu wanapenda kusikia. Kwa hiyo good news ni kwamba ni hivyo. Kwa hiyo nimejilipua, mniombee msamaha kwa Kajala. Kwa kutoa siri ambayo mimi mshikaji wake tunaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo mniombee msamaha baada ya hapa, mdomo umeniponza. Kwa hiyo muda wote kama yuko serious Harmonize, sababu Harmonize naye haeleweki. Wewe, wengi mnasema sema oh, Harmonize kapeleka Prado sijui Kajala kahongwa Prado. Jamani, hakuna Prado aliloongwa na mwanaume. Kajala kajizawadia mwenyewe. Harmonize yupo katika harakati za kutaka kumrudia Kajala. Anampenda, na ukimuona minding yake bado ana mawazo, ana stress, anamuwaza Kajala. Kwa hiyo which ateseke wakati mtu anampenda. Kajala pia anampenda Harmonize. Yani anampenda Harmonize, lakini anachukizwa na yale ambayo yanaendelea baina ya Harmonize kuwa na huyu, kuwa na huyu, kuwa na huyu, which ni kitu kibaya. Kwa hiyo guys, tusubirie, tuombee heri. Analotaka sharti analotaka Kajala liwe, alafu mengine yataendelea. Kajala nisamee.